Kama ungepata nafasi ya kusikiliza shuhuda za kanisa la kwanza, utaona shuhuda za mabadiliko ya tabia. Unamwona yule mwanamke aliyekuwa mzinzi ambaye Yesu alimkuta anataka kumpiga mawe, alirudi kwa Yesu akiwa na mafuta mazuri kama sadaka, akaja akampaka Yesu mafuta na akamfuta miguu yake. Watu walipouliza ni kwa nini, Yesu alisema aliyesamehewa vingi hupenda sana. Ilikuwa ni ushuhuda wa mtu ambaye alikuwa kahaba, amebadilika, amekuja kwa Yesu kwa shukrani, kwa sababu Yesu amebadilisha maisha yake. Haikuwa kupata nyumba, haikuwa kupata gari, ilikuwa ni kubadilishwa kwa roho yake. Angalia shuhuda nyingine, Zakayo yule mfupi ambaye alikuwa mfanyakazi wa ushuru, alikuwa akiwaibia watu sana, lakini alipokutana na Yesu ushuhuda wake ulikuwa ni kama kuna mtu ambaye nimemuibia, niko tayari kumrudishia mara 4 ya nilichokuwa nimemuibia. Shuhuda zilikuwa ni mabadiliko ya ndani yanapelekea utendaji wa matendo mema nje. Msingi wa injili umegeuka. Paulo anasisitiza, anasema ikiwa mimi au mtu mwingine yeyote au hata malaika akiwahubiri injili nyingine yoyote tofauti na ile ambayo nilihubiri mimi. Kanisa la kwanza na la sasa kuna tofauti wa injili. Injili za sasa ni tofauti kabisa. Yaani mtu tangu anaokoka miaka 10 hadi leo anafunguliwa tu. Leo ibada maalum ya kurudisha mikono iliyoibiwa, kesho miguu iliyofungwa, kesho kutwa majini ya chuma urete, siku nyingine ibada inayofuata tena uchawi wa kuchukua nywele. Kwa sababu huyu mtu tangu amejiunga na hilo kanisa anamsikia shetani zaidi. Kwa hiyo inafikia hatua huyu mtu anakuwa kama mchawi aliyebobea, kwa sababu anajua kila kitu cha shetani kuliko anachojua kuhusu Mungu. Ni tofauti na kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza unajua lilifundisha nini? Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Yohana 17 mstari wa 3. Na ufalme wa Mungu ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Siku hizi ni tofauti. Watu hawamjui sana Yesu, watu hawamjui sana Mungu, wanajua sana kuhusu mizimu, mapepo, vifungo, laana na mambo yote ya giza kuliko nuru. Kama uko kanisa la namna hii, kwa unyenyekevu kabisa, sijasema ni la shetani, lakini nakuhakikishia kabisa linakupeleka kwa shetani. Lazima uangalie ukweli.